Mikakati gani ambayo umeweza kuweka kuhakikisha kwamba unaweka akiba ili uweze kuwekeza? Je, umeweka mikakati gani mwaka huu wa 2019 kuhakikisha kuwa umeweka fedha kwa ajili ya uwekezaji? Maana kuna wengine waliweka mikakati mwaka 2018 na yote ikagonga mwamba na wameingia mwaka 2019. Je, waache ama waendelee? Je, na pia kuna ule msemo mmoja wa Waswahili unasema kwamba mpango si matumizi. Unaweza kuwa na mipango mingi lakini mwisho wa kwisha kama huna hela itakuwa ni kama ambaye unatwanga maji kwenye kinu, maana mwisho wa kwisha yatamwaika chini. Lakini hapa katika studio niko na Daniel Kibet, mwenyekiti wa kampuni ya Abarison Investment Limited, ambaye pia vile vile yeye anaangalia, anajishughulisha na masuala ya uchambuzi wa data tofauti tofauti. Lakini Kibet alikuwa ameajiriwa kama mimi na wewe na mwingine, lakini mwisho wa kwisha akaacha biashara ya kuajiriwa. Sijui nini kilimsukuma aache, lakini hivi sasa amini usiamini ameweza kuwaajiri wengi sana na anaendelea na biashara. Karibu sana Daniel Kibet katika studio zetu.
Asante sana Rashid.
Kwanza kabisa kuzungumza masuala ya mikakati ni kwamba unaposikia mtu amesema kwamba alikuwa ameajiriwa alafu akaacha, kuna jumbe zinaingia zinasema mbona aliacha?
Naam. Naam. Naam.
Nini kilikufanya kwamba ni kazi uipendi ama uliona kwamba unaweza kufanya kitu kingine bora zaidi kwa kuweza kuajiriwa?
Naam, asante sana. Naam, baada ya mimi kuhitimu katika shule nilipata kufanya cheo cha actuarial science. Lakini baada ya kufanya hicho cheo cha actuarial science nilipata kuandikwa miaka 4 katika kampuni ya Nakumatt kuwa mshauri wa kifedha. Lakini tulipokuwa tunaendelea sikuwa nakipenda kazi nilichokuwa nafanya. Hamu yangu kuu ilikuwa uchambuzi wa data na programu. Nikakaa chini nikajiuliza, hili ndio jambo nitakuwa nafanya miaka 20 ama miaka 40 itakayo inakuja. Nikasema la hasha, acha nianzishe kampuni yangu ya programu na uchambuzi wa data nione venye kutaenda. Alafu pia nilikaa chini nikaona kuwa kuajiriwa ni jambo nzuri sana. Kwa sababu ukiajiriwa unapata usalama wa kifedha ya kujikimu na kuweka nini, lakini hauwezi endelea kibinafsi ufike katika lengo ya watu kama Aliko Dangote, Bill Gates kwa kuwa umeajiriwa, kwa sababu unapata tu kiwango kinachoweza kujikimu. Kwa hivyo ukiajiriwa inasaidia sana kuelewa mambo tofauti yanayokusaidia kuja kuwa umeajiriwa tu.
Kwa ufupi kama nimeweza kueleza, nasema kwamba ukiajiriwa ni kwamba ile nafasi yako ya kuweza kujiendeleza inakuwa chache zaidi kuliko kuweza kuwa na kazi yako wewe mwenyewe.
Inakuwa chache sana. Naam.
Kwa hiyo uliona kwamba alikuwa kwa haunufaiki kama ulikuwa umeweza kukusudia, ulipanga mipango yako kidogo kwa imebanwa wakati umeweza kuwa.
Nilipanga. Naam.
Lakini nafasi uliokuwa nayo ni nafasi nzuri, maana ulikuwa na cheo katika kampuni ile kwa miaka yako 4. Bila shaka ulikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujiendeleza.
Miaka 4. Naam.
Na kuna watu wengi wanaamini kwamba akiajiriwa na akiwa na cheo kumekucha atakuwa na maisha mazuri zaidi. Mbona wewe ulikuwa na cheo na bado ukaacha? Unasema kwamba hapo uliona kwamba kidogo unapoteza muda wako.
Naam, nilikaa chini. Mkurugenzi mkuu wa Nakumatt alikuwa rafiki yangu mkubwa na tulikuwa tunashauriana kila saa. Nilikaa chini nikaona, na mimi nilikuwa napata accounts zao, so nilikuwa naelewa pesa wanazoziingiza. Nikakaa chini nikaona ile kiwango napata kama mshahara na kiwango kenye kampuni inaingiza ni kiwango kidogo sana, hata ifike 2%. Nikasema mbona mimi mwenyewe nisifike hiyo kiwango ya kuwa naweza kuwa na kampuni yangu na napata kiwango kikubwa zaidi yenye ninapata, kwa sababu hiyo ndio mpango yangu,
Daniel, inaleta hoja nzito. Ni kwamba uliona kwamba unaisaidia kampuni kupata pesa nyingi sana kuliko kile ambacho kinaingia katika mfuko wako.
kupata pesa nyingi kuliko yenye ninapata. Naam, naam. Nikakaa chini nikasema acha nianzishe kampuni nione hata mimi nifike kiwango cha kenye Nakumatt ilikuwa inafikisha.
Sasa kuna kuja na swala moja baada unapozungumza kwamba umeweza kuona kwamba unafaidisha kampuni na wewe mwenyewe unapata pesa kidogo zaidi kuona kwamba unaweza kuanzisha.
Naam. Naam.
Kuna watu wengi wanaamini kwamba huwezi anzisha kampuni kwa sababu kuna mawili, inaweza kufaulu ama na pia vile vile kashindwa ama ikafa kama ikafifia ile ajenda ulionayo.
Ameifeli. Naam.
Na watu wanaamini kwamba lazima uwe na kipato cha kutosha, lazima uwe na hedha nzuri, lazima uwe na mtaji mzuri, capital nzuri ili uweze kuanzisha.
Naam. Naam.
Wakati wewe ulikuwa na mipango ya kuanzisha kampuni yako, ulikuwa na pesa ambayo ilikuwa inatosha ama ulibahatisha na kidogo ulichokuwa nacho?
Naam. Kutoka kwa akiba nilichokuwa nayo, kutoka kwa mshahara na kidogo yenye nilikuwa na save kutoka kwa wazazi, nilipata kuanzisha kampuni. But licha la hayo, akiba yangu ilikuwa kidogo sana. So ilibidi nitafute wafadhili baadhi ya hapa na pale ndio wasaidie kusaidia project zangu zote zigrow. Kwa sababu unapata ukipata zabuni ya kwanza yenye nilipata ilikuwa takribani milioni 60.
Na kiwango nilichokuwa nayo ilikuwa kidogo sana. So ilibidi nitafute wafadhili kwa sababu ukienda kutafuta mkopo kwenye banki na kampuni yako ni changa, hauwezi patiwa hiyo pesa kwa sababu wanataka usalama. Kampuni yako haina usalama yoyote. Pia wanataka kuona wapate ile rekodi ya kuwa unaweza walipa kwa hiyo kiwango yenye mmesikizana. Kampuni ikianza haina hiyo rekodi. Kwa hivyo unategemea sana sana akiba yako na wafadhili na marafiki wa kuchangia katika project zako.
Kwa ni kwamba wewe hapa ulijua kwamba ukienda kwa benki hautapata mkopo kuweza kusaidia, maana kampuni ndio inaanza sasa, na wewe mwenyewe akiba yako ni chache.
Naam. Naam. Naam.
Na unaweza kutafuta marafiki.
Naam.
Nani ataweza kuamini kuweza kukupa milioni zaidi ya 20, 30 kwa mtu ambaye ndio anaanza sasa biashara? Maana kuna hofu ya watu wanaamini kwamba mimi nina mpango mzuri, nina malengo mazuri ya kifedha, nina biashara ningependa kufanya, lakini watu wanaogopa kwamba siwezi kukupa zaidi ya milioni 3, 4 kwa sababu ndio unaanza sasa.
Naam.
Nini unadhani kwamba kiliweza kushawishi ama ni kitu gani ungeweza kumwambia mtazamaji kwamba unapokwenda kwa mtu kutaka mkopo, hivi ni vitu ambavyo utakana uweze kuvizingatia katika matamshi yako ama katika maandishi yako?
Naam. Katika uwasilisho wa inaitwa pitch kwa kimombo, kuna mambo unafaa utafakari before uende utafute wafadhili. Lazima ukae chini uangalie huyu mfadhili atanufaika aje kutoka kwa yeye kuwekeza pesa yake katika kampuni yako. Hiyo ni kitu moja lazima ukuwe nayo. Lazima pia ukuwe na programu kuu enye atakaa chini kama mfadhili aone katika periodi fulani, labda miaka 2 nitakuwa napata pesa fulani. Nayo hiyo programu ikuwe ni ya ukweli. Usiende udanganye mfadhili kuwa utampatia milioni 2 kila mwaka na ilhali project zako unaelewa vizuri haiwezi kuletea milioni 2.
Haziwezi kuzalisha hata shilingi milioni 1.
So lazima ukuwe na ukweli katika mfadhili. Alafu njia rahisi inakuanga upatie wafadhili shares. Usipitishe shares zote, lakini unawapatia shares. Wanakuwa wako katika wamiliki wa kampuni.
Wamiliki pia wao.
So wanapata hiyo trust na confidence ya kuwa tukiwa wamiliki katika hii kampuni tunaelewa venye tunaendelea, tunaanguka pamoja.
Ikiendelea tunaendelea pamoja, ikianguka tumeanguka pamoja.
Alafu wafadhili wako wakuu wanafaa kuwe marafiki wako wakubwa. Na pia katika mimi kuwa nimeajiriwa na katika kuwa nilikuwa katika cheo kubwa katika Nakumatt, nilipata kuwa na marafiki wakubwa na nikapata kuwa na network nzuri. So walipata kunielewa na kuni understand biashara nataka kuwekeza.
Na katika kampuni yako ulipokuwa unaanza, ulikuwa umeanza na watu wangapi na hivi sasa umeweza kuajiri watu wangapi?
Nilianza na watu watatu. Hawa watu watatu wawili wakatoka kwa sababu bado ilichukua karibu miaka 1.5 before ikue. So walitoka, but saizi niko na watu 17.
Watu 17.
Naam.
Kwa wengine waliondoka walipoona kwamba kidogo mambo yanayumba, mambo hayakai vizuri, naweza
Naam. Unajua kampuni Rashid inataka uvumilivu kuu. Kwa sababu ukiingia mara ya kwanza hakuna pesa unachopata kutoka nje. Kazi yako ni kutoa, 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 ukienda kuwasilisha programu zako kwa wafadhili na kwa makampuni wenye wanataka uwafanyie kazi. So utakuwa unatoa, unatoa, unatoa hadi inafika wakati unapata changamoto kuu ya kutolipa wafanyikazi wako. So ndio ilikuwa shida kubwa yenye nilipata mwaka wa kwanza kwanza.
Kwanza kuendelea. Umesema kwamba nafasi yako ile ya kazi ilikusaidia, ilikukutanisha na watu ambao walikuwa pia na wana kampuni ambazo zinajiweza, ilikukutanisha pia na baadhi ya marafiki. Kuna yule mtu ambaye ana mpango. Ana mpango wa kibiashara, ana lengo kwa nalo angependa kuweza kuanzisha biashara yake japo ndogo, labda ya kuku watano, anataka kuweza kuzungusha, anataka kuweza kuwazungushia watu maziwa kijijini, anataka kuanzisha biashara ya makaa, lakini hana marafiki wale ambao wana uwezo huo.
Naam.
Marafiki wake pia hali yao kama hali yake. Huyu unaweza kumpa ushauri gani, Daniel?
Naam, biashara inategemea kenye unataka kufanya. Kaa yangu ya uchambuzi wa data na programu haihitaji hususan pesa kubwa sana. So kaa chini uangalie akiba yako ni gani uko nayo. Alafu katika akiba yako ndio unatry kupiga hesabu zako ujue katika hii akiba nitakuwa natumia pesa fulani ka capital kuinvest hapo. Ningekuwa na hii akiba alafu nianze kufanya supplies, inamaanisha ninatoa pesa zangu nyingi ndio nipate kulipwa. Lakini juu nafanya uchambuzi wa data, napata data. So kenye nahitaji kutoka hapo ni wafanyikazi peke yake wa kuchambua hiyo data alafu niwalipe kuliko kuenda kunini. So ushauri mkubwa nitapatia watu ni angalia akiba yako kwanza. Ukishaangalia akiba yako, tengeneza kitu inaitwa business plan. Business plan yako na akiba yako inafaa iende pamoja.
Zioane.
Naam.
Na unashauri watu waingie katika benki kuchukua mikopo kuanzisha biashara ama unawashauri vipi? Maana kuna watu ambao anaamini kwamba bila benki hawezi kuanzisha biashara yake, lazima aweze kwenda kukopa, na wakati mwingine biashara inaweza kuamka isiamke. Ushauri wako ndio njia bora ya watu kuifuata kwamba tukimbilie katika mabenki tutafute mikopo, ama kweli akiba ulionayo ndio uitumie katika kuanzisha biashara yako?
Ushauri wangu ni tumia akiba yako kwanza.
Kwa sababu pia benki itakusumbua sana, itakusumbua kwa sababu one, venye nimesema hapo awali ni kuwa wewe hauna rekodi kuu ya kuonyesha benki kuwa utawalipa pesa hizi katika muda fulani. So angalia kwanza akiba yako, alafu enda kwa marafiki. Benki inafaa ikuwe suluhu ya mwisho kabisa. Naam.
Kuweza kuchukua mkopo.
Naam.
Na nafikiri ni ushauri mzuri kwa mtu ambaye aliyafanya na matunda yakapatikana. Azungumzi tu kama hadithi, lakini la hasha, alikuwa ameweza kuajiriwa na kampuni, alikuwa na cheo na alikuwa kwa anatengezea kampuni pesa, na akajiuliza swali, vipi natengezea kampuni hela hii yote ili hali mimi mwenyewe sipati kile ambacho kinaridhisha? Maanake alikuwa na mshahara mzuri bila shaka, lakini alisema alikuwa kwa aoni kwamba unamtosheleza zaidi. Kuna watu hapa nchini Kenya unapowaambia kwamba waache kazi wakaanzishe kazi, kama unawatukana.
Naam. Ni kweli.
Na mtu anasema kwamba mimi nina shahada, nina stashahada, kwa hiyo lazima niweze kuajiriwa, niweze nifanye kazi.
Naam.
Na ndio maana miaka nenda miaka rudi wanatembea ofisi hadi ofisi. Je, ndio mtindo ambao ungependa watu waweze kuendelea nao, ama unaona kwamba tukiacha masuala ya kuweza kuajiriwa na kujiajiri sisi wenyewe itatusaidia sana kuweza kupata maendeleo kama watu binafsi na pia kusaidia jamii zetu na nchi yetu kwa ujumla?
Nikitafuta kazi. Shida kubwa tunayo Kenya ni kuwa mfumo wetu wa elimu inatufunza kuwa ukitoka shuleni tafuta ajira. Nakumbuka nilibishana sana na wazazi wangu kwa hii suala la kutoka kazi kuenda kutafuta kujiajiri mwenyewe. Wanaamini kuwa usipoajiriwa hautaendelea. Lakini nchi kama Amerika wanaamini kuwa ukimaliza stashahada uko na ujuzi mkuu ya kuanzisha biashara yako. So hiyo ndio mfumo vyema. Ka nchi tunafaa tulete hiyo mfumo, na nashukuru sana Minister Matiang'i kwa kuwa ameleta huo mfumo wa kuwa Amina Noskuma ameleta huo mfumo kuwa ukimaliza masomo jaribu uwezazo kuanzisha biashara yako.
Ambao sasa hivi Amina anausukuma. Kwa ufupi nimeweza kusoma, nasema kwamba malengo ambayo wananchi walikuwa nayo, malengo ya kuweza kuwekeza, kujisaidia kimaisha, ni kwamba kidogo walikuwa wanapelekwa chini na mfumo ule wa 844.
Naam.
Lakini wa 2663 naamini kwamba ndio utakuwa ndio mwamko mpya kwa Wakenya kuweza kujitegemea na kuacha masuala ya kuweza kuajiriwa.
Kujitegemea na Naam, kwa sababu unaamini kila mwaka tunatoa watu wenye wana graduate karibu 200,000. Una imagine watu 200,000 na job market yetu ni kidogo sana. Haiwezi stahimili hiyo 200,000. Kwa hivyo wengine wasipoandikwa wanaenda wapi? Wanakuwa wezi. Ni kwa sababu hatujafumwa hiyo mfumo. Amerika kuna mfumo inaitwa, kuna Silicon Valley, kuna vitu zinaitwanga bootcamp, where ukitoka katika shule chuo kikuu unaenda huko unafunzwa kuanzisha kampuni yako. Katika hizo bootcamp unapata kuna wahifadhi na wawekezaji wenye watakuja waangalie biashara yako na waangalie project unataka kuleta, alafu watakuja wawekeze pesa yao katika project yako. So unaona mfumo kaa huo ni rahisi kwa sababu kuna wewe mwenyewe unataka kuanzisha kampuni, kuna wawekezaji, kuna wafadhili na kuna wenye wanakufunza kuanzisha kampuni.
Na bila shaka tunafuatilia kwa masuala kama, na kuna maswali mengi tayari yameanza kujitokeza. Tuma swali lako kwa 22422, na pia vile nitakuwa nachukua simu muda wote kuanzia sasa kuweza kuchukua simu, maana lengo la kipindi cha kwanza katika Sema na Citizen ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye unajitegemea. Wanasema hakuna kitu kizuri kwa binadamu kama kuweza kusimama kwa miguu yako mwenyewe kuliko kuweza kutegemea mabega ya mtu mwingine. Na kama Kibet alikataa kabisa kutumia mabega ya mtu mwingine, na hivi sasa ameweza kusimama kwa miguu yake miwili na ameweza kuwafanya wengine 17 kuweza kusimama kwa miguu yao miwili. Mtu ana shahada yake ya uzamili. Hapa nawajua hapa hata wao ambao wananielekeza. Mtu akishakwenda akawa katika shughuli ya mahafali, amevaa kofia yake, amekuja ana masters ana nini, alafu anasema kwamba wewe uje umwajiri kwa pesa kidogo, kwanza hawataki.
Hawataki. Naam.
Watu wengi wanaamini kwamba ninasoma kwa miaka yangu minne, nikaenda nikaongeza miaka yangu mingine miwili, mwingine pia minne, anahitaji kazi ambayo atakuwa analipwa pesa nzuri.
Naam.
Na hata kule kujiajiri anaona kwamba akianzisha biashara ndogo ni kama kujidunisha.
Naam.
Manake aidha profesa man daktari, alafu ameanzisha biashara makao, inaonekana kwamba hana namna. Hao unawaambiaje? Manake wako wengi, hata wengine ni marafiki zetu, kwamba anaamini kwamba kwa sababu ana degree yake, ana masters yake, basi lazima apate kampuni kubwa tena mshahara mnono.
Na washauri ya kuwa unapoingia katika kuajiriwa, ya kwanza ni kuwa kenye umesoma katika shule si, sana sana si kenye unakuja kupata katika job market. So sisi kama waajiri hatuwezi kuja alafu tuanze kupatia mshahara mnono na ilhali tunakufunza Ukuweze kukua, kuelewa kenye inaendelea katika job market. So na shauri ya kuwa ukiingia, kwanza elewa masuala ya job market, elewa venye mambo yanaendelea, alafu mshahara itaendelea kupanda na venye ujuzi yako inaendelea kukua. So ukiingia pale, for example, kaa kampuni yangu, umekuja unataka kufanya programu. Programu ni kubwa. Sana sana saa hizi nafanya mambo ya artificial intelligence na katika shule hawafunzi mambo ya artificial intelligence. So eka programu ukikuja, inabidi nianze kufunza mambo ya artificial intelligence kwanza. Uko na programu, uko na ujuzi wako wa programu yenye umefunzwa
Lakini mpaka umpe elimu atakayotumia ujuzi wako wa programu kujua anafanya kitu gani,
atakayotumia. So unaona, na bado natumia wakati wangu kufunza, alafu ile hali unataka nikupatie mshahara mnono. So ukishaelewa mambo ya programu, naweza sasa tuanze kuongea, tuseme nitakuwa nakupatia hii pesa fulani hapo, nimekuwezesha kielimu.
pesa fulani, kwa sababu nimekuwezesha kielimu.
Naam.
Na bila shaka nafikiri ni ushauri mzuri sana kwa watu ambao wanaamini kwamba kuanza kazi lazima mtu aweze kupata donge nono. Na kwa wale ambao wanaogopa, unajua kuna watu wengine wanataka kuweza kuanzisha biashara lakini anaogopa, anaona kwamba labda pengine pesa zangu chache ama labda haitofaulu, itagonga mwamba, alafu baadaye majirani watasema hivi na hivi. La hasha. Mfano mzuri hapa ni Daniel Kibet, na tayari hapa mmoja anaitwa Wilfred anasema ningependa sana kupata nambari ya Daniel Kibet. Baadaye tutazungumza na Daniel, labda nikupe yake alafu uzungumze naye. Mmoja anasema ni Patrick Makau, anasema mwaka huu mwaka 2019 ni ushauri anataka. Ako na mpango kujenga nyumba yake na kuongeza biashara yake ya duka iwe kubwa. Je, vinawezekana na vitu gani azingatie?
Inawezekana. Kama wa entrepreneur tunasemanga kuna vitu zinaitwangwa liabilities na asset. So kwa Patrick naweza muuliza hiyo nyumba inatumika kibiashara ama inatumika kwa yeye binafsi kuishi. Kama inatumika kwa biashara, anaweza pata mkopo. Kuna vitu zinaitwanga asset financing. Anaweza pata mkopo kutoka benki imsaidie kujenga hiyo nyumba, alafu wapate agreement na benki ya venye watakuwa wanalipana. Kani yako ya kuwekeza, mshauri watu tutumia akiba yako, kwa sababu itakuwa liability kwako kwa kulipa hiyo nyumba, ila hali hakuna pesa inayotoka kutoka hapo.
Kwa ni kama ya mtu kuishi, tumia jasho lako. Kama ni ya biashara, kabishe hodi katika mtu akusaidia, maana unajua kwamba faida atapata hapo.
Naam. Atapata.
Naam, ni ushauri wa ndugu yangu hapa Daniel Kibet. Ameweza kumwambia ndugu yangu kwamba kama utakuweza kujenga nyumba yako wewe mwenyewe, tumia akiba yako. Kama ni ya kibiashara, kopa, maana unajua kwamba faida watakuwa wanalipa wenyewe ama wanakata pesa zao kila baada ya mwezi. Lakini kwa dakika moja ningependa kuuliza ni kwamba kwa hatua kama hii
Naam.
itachukua muda gani kwa mazoea? Maana kila kitu ni mazoea. Unaambiwa kwamba lazima uweze kubadilisha ile attitude ya Wakenya wenyewe na wanavyoamini. Ni kwamba sasa hii ni hatua njema kimtazamo wako, lakini lazima tukubali kwamba haitaanza kufanya kazi kesho na kesho kutwa.
Naam. Kesho kuna kesho kutwa.
Kimtazamo wako, swala hili linaweza kuchukua muda gani kabla lianze kuzalisha matunda katika nchi yetu ya Kenya?
Naam. Kwa ukweli naona itachukua muda wa karibu miaka 18 ya kuwa watu wa kwanza wenye wataanza kuitumia, wataanza kunufaika, wataanza kuelewa na kujua kuwa tunaweza jitegemea after miaka 18. Hapo ndio utaona matunda ya yale mfumo mpya yanayozinduliwa. Kwa kwangu naona ni miaka 18
Kwa wale ambao katika kama darasa la kwanza la pili sasa hivi ndio watakuja kuweza kuona matunda ya mtaala huu, lakini kwa wale ambao katika shule ya upili sasa hivi itakuwa ni vigumu kuweza kuona matunda ya mtaala.
matunda yake. Naam. Naam. Watayaona lakini kwa upole, kwa upole pole, lakini wenye wako darasa ya kwanza saa hizi ndio wataweza kuelewa, wataanza kupata ile uzoefu wa kujitegemea wao wenyewe.
Na bila shaka tunaendelea na mahojiano yetu katika siku ya leo, Daniel Kibet, na kutakuwa kuna wengine wanajiunga nami studioni ili kuweza kuangalia vipi tunaweza kusaidika. Kuna wengi ambao wanafuatilia hii mada na pia vile vile rafiki yangu wa karibu hapa anaitwa Natasha ambaye yeye ameweza kusomea uwakili, anatafuta vibarua. Nafikiri wakati umefika pia vile vile aweze kuangalia, sio lazima aajiriwe, anaweza kuanzisha ofisi yake ya uwakili kama Natasha na akaweza kusaidika kuweza kusukuma gurudumu la maisha. Lakini tuweze kwenda moja kwa moja kwa ndugu yetu ambaye anafuatilia. Nimekuambia kwamba kuna wanahabari wengi na kuna kazi zinaombwa. Kazi zinaombwa sana kwako Kibet, watakaweza uajiri kazi. Lakini Martin Munene, nafikiri unafuatilia hii mada kwa karibu zaidi, na tumetoa nafasi kwa Wakenya kuweza kuzungumzia, manake kuna wengi ukiwaambia walipanga mipango gani mwaka 2018 utaona kwamba imepita, imekwenda mwaka 2019. Kuna ile ngoja ngoja, nitafanya nitafanya nitafanya, na kuna wengine inafanyika na inaenda vibaya mpaka anachukia kwa nini alikuwa na mpango kama huo. Je, uko Nyeri uliko ndugu yangu Martin, watu wanasemaje kuhusiana na mipango aliyoweka ya kuwekeza na kuweka akiba mwaka 2019?
Naam, asante sana Rashid, na kama ulivyosema basi katika mji huu wa Nyeri hii leo tunazungumza tuna baadhi ya watu ambao wako hapa ili tuweze kujua wao wamejipanga vipi, na kama unavyosema basi mwezi huu si jua tu ambalo liko hapa kali, mara unasikia watu wanasema jua ni kali, manake mfukoni hawana kitu. Na nataka tu niweze kuzungumza na baadhi ya watu hapa. Watu hawa ni wachuuzi, wanafanya kazi kama unazoona hapa mbele yangu, na watu hawa wameweza kujiunga kwa kikundi, na kikundi hiki wanaweza kuwekeza, wanaweza kukusanya pesa ili waweze kujifaidi. Na nataka tu nizungumza na baadhi yao waweze kutueleza wao mbinu hii wameifanya vipi na mbona wakaona kuna umuhimu wa wao kuwa na jinsi ama kuwa na hatua ya kuweka ama kuhifadhi pesa ili kwa mfano mwezi wa 10 ama 11 ukifika, hata Disemba ukifika, ili waweze kuwa na hela, na pia Januari inapofika wengi wakiwa hawana hela wao wako sawa. Na tuanze nawe, nataka uniambie unaitwa nani na unieleze labda wewe mbona mliamua kuwa na kikundi ambacho mnaweka fedha na labda mnaweka fedha ngapi kwa kila siku?
Asante sana Munene. Mimi naitwa Maina Kamami, mimi ndiye chairman wa Miariro na tuko na kikundi ama sacco inaitwa Miariro Sacco. Na wakati tulikaa hivi tulifikiria kwamba ni vizuri tuwe tunakusanya hela zetu tunaziweka kwa akaunti zetu. Na sababu ambayo ilitufanya tufanye hivi ni kuona ya kwamba tulikuwa tunataabika sana. Unaona mtu mwezi wa Januari ama Februari anataabika sana, ameingiza mtoto shule, Januari ndio iko hapa, unasikiaga wanasemaga Januari iko na miezi 5 ndani yake. Tukasema kwamba tunajikusanya sisi wote, tuwe tukiokota hela, tunaziweka kwenye account. Hapo Januari ama mtu akipata shida anakuja kwa sacco yetu anakopa pesa, tunampea na asilimia kidogo ili na sisi tujifaidi na yeye afaidike.
Na labda wachuuzi hawa watu ambao mnachukua fedha ngapi kwa kila siku na labda mnazichukua vipi?
Tunachukua kuanzia shilingi 10, shilingi 20, lakini sana sana watu wengi wanatoaga shilingi 30, 50 hapo, hakuna anapitisha 50 hapo kila siku.
Naam.
Yeah.
Haya, asante. Haya, labda tuzungumze nao, tuambie pia wewe labda kama mwanamke, nyinyi mnaona umuhimu wa kuhifadhi pesa na labda mnazihifadhi vipi?
Zimetusaidia sana juu kama sisi watu wa biashara, sisi wakina mama wa biashara, sasa tuliwacha kutegemea mifuko ya wazee sana. Sasa tulipata kikundi yetu yenye uwanga, sako yetu yenye uwanga, tunaenda tunachukua pesa, unajiendeleza kimaisha.
Naam.
Na imetuchukua sana juu kibiashara tuko juu sana. Kitambo hiyo mbeleni tulikuwa chini sana kibiashara, lakini sasa ukiona biashara yako imedidimia, unaenda huko unapewa loan, una boost kazi yako.
Naam.
Kwa hivyo imetusaidia sana.
Haya, asante. Haya, na tukimalizia tuzungumze na wewe, nataka uniambie wewe unafanya kazi gani na labda unawekeza pesa ngapi kwa siku?
Kwa majina yangu naitwa Rose Wanjiru na mimi ni mwanabiashara, nauza vitu kama matunda na vitu za kukula, vegetables, vitu za namna hiyo.
Na labda kwa siku moja unaweka pesa ngapi ama una save pesa ngapi na kwa nini?
Na save kuanzia 20 mpaka 100.
Na labda umewahi ona faida ya kuwa unaweka pesa ama una save hizi pesa kila siku, labda ni faida gani na imekufaidi kwa muda gani?
Hey, mimi hata sijui niseme nini. Wakati nilikuwa mwanabiashara mdogo nilikuwa na shida sana. Siku ile sikuwa nimeingia huku kwa Miariro Sacco, nilikuwa chini sana. Lakini sasa mi niko juu sana. Juu kazi yangu ikienda chini, nakimbia huko, nachukua 20,000, nakuja naweka kwa kazi, naanza kulipa within 3 or 4 months namaliza, nachukua zingine, naenda hivyo. Sasa biashara yangu iko juu sana.
Naam. Haya, asante. Haya basi. Rashid, kama unavyosikia niseme kwamba Miariro inamaanisha watu ambao ama wachuuzi, watu ambao wanauza bidhaa huku kwa mtaa kwa kila siku. Hivyo basi wakajiunga na wakasema kwamba wao ni Miariro Sacco ama wana kikundi cha kuhakikisha kwamba kwa kila siku mtu anaweza toa shilingi 10, 20, 50 hata 100 ukiweza. Hivyo basi wanakusanya zile pesa na mtu akiwa anahitaji anakuja anapewa zile hela na baadaye analipa kwa muda. Kama ulivyosikia mwanamke huyu anasema kwamba hata akichukua hela kama 20,000 anapewa miezi kama 6 ili aweze kurejesha. Hivyo basi unakuta mwezi kama huu wao wanakuwa wamejipanga, na hivyo basi watu wengi wakiwa na masaibu ya kukosa pesa wao wako sawa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo katika kaunti hii ya Nyeri. Mimi ni Martin Munene, na tuvuke sasa boda tuelekee hadi Nakuru kwa mwenzangu Asiba ili tuweze kujua nao watu Nakuru wamejipangaje. Asiba, kazi kwako.
Shukran sana Martin Mnene ukiwa Nyeri si Nakuru. Pia tunakupata kwa njia iliyo sawa, tukisema kwamba leo ni siku 7 tu baada ya mwaka huu kwanza tarehe 1, na tuseme kwamba tutakuwa tu tukizungumza na wakazi wa jimbo hili hasa katika mada hii ya leo, tukiangalia ni mbinu zipi au njia zipi mmoja mtu anaweza hakikisha kwamba katika pato lile dogo analopata au kile anachopata katika siku au mwezi au iwe wiki, ni vipi anaweza kujiekeza na kuhakikisha kwamba mwaka unapoisha ana kile cha kujivunia. Na moja kwa moja anajiunga tu na mmoja ambaye ni tuseme kwamba mwenyekiti katika jimbo hili anayesimamia masuala wale wachuuzi, wale wafanyabiashara wanaofanya kazi katika uchuuzi, ambaye ni tunasema ndiye mwenyekiti. Tuambie tu pengine unapoanza kwa jina, tuambie kile kidogo unachopata au lile pato unalopata katika siku au mwezi au wiki, ni vipi unaweza hakikisha kwamba umeweza kujiekeza na ukaweza kuweka akiba na hata ukaweza kuweka katika biashara zingine?
Asante sana, nashukuru sana kwa sababu ya Citizen. Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, mimi ndiye mwenyekiti wa wachuuzi katika kaunti ya Nakuru. Hakika katika hali hii ya uchumi ambayo tuko katika nchi ya Kenya, ni muhimu sana kwa mtu yeyote, hasa sisi kama wafanyabiashara. Tumekuwa katika hali ya kuwafundisha wafanyabiashara ndogo ndogo jinsi ambavyo wanaweza kujiendekeza katika maisha, kwa sababu tunaona kwamba ile mapato wanaopata wanapata kwa siku. Kwa hivyo sisi huwa tunawaelekeza kwa njia ya kwamba mtu akipata pesa yoyote, tuseme kwa mfano shilingi 500, lazima mtu anapoanza mwaka lazima ukuwe na bajeti, ujue kwamba mwaka huu niko na bajeti ya pesa kiwango fulani, kama ni shilingi 500, unajua unahakikisha kwamba kila siku shilingi 100 unatoa unaweka kando, hiyo ni kama 20%. Na hii ukiangalia kwa wiki unaweza kuwa umepata shilingi 600. Kwa mwezi unaweza kuwa umepata shilingi 2400. Kwa mwaka unaweza kuwa umepata hata zaidi ya shilingi 25,000. Na pesa kama hizi hakika ukiziwekeza katika mashirika ama kwa vikundi. Tuko na vikundi vingi hata kama ni katika Nakuru. Tumeona wenzetu, tumekuja tukakuja pamoja, tukaanza kuwegeza polepole polepole. Tunaona kwamba baada ya miaka mitano misita hivi hakika tunaweza kufika mahali ambapo tumenunua shamba, na baadaye tunaongea na mashirika mengine kama ya cooperative ya housing, wanaanza kutujengea manyumba ambapo mtu anaweza maliza baada ya miaka kama 10 unakuta kwamba umeweza kujijengea mahali pako. Na pia tumekuwa tukiwahimiza hii maisha ambayo tunaishi.
Pengine tuko kukata, hebu tuambie wewe kama mchuuzi au wewe kama mwenyekiti, kwa mwaka huu malengo yenu ni yepi katika mwaka 2019?
Malengo yetu hasa katika mwaka huu ya 2019, kuna jambo ambalo rais amesema the big four agenda. Moja hao kati ya hayo ni mawili tumeweza kuyachukulia kwa maanani sana, ya kwamba ni mambo ya nyumba, housing. Tungependa kwamba kupitia ushirikiano wa wachuuzi, hakika tuhakikishe kwamba wachuuzi wamejiingiza katika mashirika ambapo kufikia mwaka huu mwisho kutakuwa na wale ambao wameanza ile mpango wa kuweza kuingia nyumba zao. Ya pili, pia kuna ile jambo la afya, kwa sababu tumeona kwamba kuna mambo, hali ambayo imetokea ya kwamba kila wakati watu kuchangiana kuchangiana, na tumeona kwamba ni vyema pia wachuuzi na wafanyabiashara ndogo ndogo waweze kuingia katika ule mradi wa NHIF ili kupunguza ile gharama ya matibabu, ili pesa zingine zile zinazobaki wakati ambapo kuna ugonjwa ama kuna mashida kama hizo waweze kutumia katika mambo ya investment na waweze kusave, ili kwamba baadaye baada ya maisha yao katika uzee wao waweze kuwa na mahali ambapo wanaweza kujielekeza katika maisha.
Rashid, vile ulivyosikia, huyo ni mwenyekiti wa wale wachuuzi katika jimbo hili la Nakuru, na moja kwa moja pia tunajiunga tu na yule mfanyabiashara mmoja anayeshiriki anayehudumu katika jimbo hili kama mwanabodaboda, aweze tu kutuambia pengine ni vipi anafanya katika njia zake kuhakikisha kwamba ameweza kubana kidogo anachopata kutokana na mapato yake. Ukianza tu kwa kujitambulisha kwako, hali vipi?
Mimi nashukuru kwa sababu ya Citizen kuja kutuhoji kuhusu mambo ya kuwekeza. Kwa jina naitwa Waihenya Thuku na naishi hapa Nakuru. Mimi kama mmoja wa wanabodaboda ningetaka kusema ya kwamba jambo la kuwekeza si jambo rahisi, lakini ni jambo ambalo huwa linahitaji nidhamu sana. Lakini mimi nikisema kwa upande wangu na kwa wenye tunafanya kazi na wao, tumekuwa tukiwekeza ama tukiweka pesa kidogo kidogo. Tulianza kama kikundi kwa 300 300, alafu sasa mwaka huu tunakusudia ama tunalenga ya kwamba tuweze kuziongezea zifike shilingi 500 kwa siku, kwa sababu kusema ukweli hii kazi ina pesa, lakini wengi wamepotea kwa sababu ya hizo pesa nyingi, wanakosa kuwa na mipangilio mizuri ya kimaisha, wanaingia kwa starehe, kwa anasa, na wengine wamejimwaga. Lakini nikisema upande mzuri, kuna baadhi yetu ambao wameingia hata kwa taxi na wengine wamenunua tuktuk kwa huu.
Na mtaniwia radhi, bado wanajieleza wakazi wa Nakuru wakiwa na Evans Siba Lakini tutakuwa tunarudi kwao, maana kidogo nafikiri pale angavu imetupigia chenga, ama ukipenda network, ndio maana tumeanza kuona kwamba tuweze kurudi. Lakini kuna jumbe nyingi tu sana ambazo zimeweza kuingia kuhusiana na mada hii ya leo, ikiwa ujumbe mfupi ni 22422, nyingi za kuomba kazi za Daniel, lakini tutakuwa tunazifuatia baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini kwanza tukipitia pitia, kama mwelekezi wangu anaweza kunisaidia kuweza kunionyesha baadhi ya jumbe. Anasema mimi ni mfanyikazi wa shule ya ufundi na nataka kuanzisha kazi ya ufundi kwa duka langu na sina hela yoyote, nafikiria kukopa. Je, itakuwa na athari yoyote kwa kazi yangu ama ulipaji wa hiyo loan? Bila shaka tutakuwa tunampa nafasi ndugu yangu hapa Daniel aweza kutujibu hilo baada ya muda usiokuwa mrefu. Na tukiendelea mbele na baadhi ya jumbe, maanake zimekuja nyingi. Nilikuwa na shida moja ya biashara, nilinunua gari la matatu na sasa inanipa gharama nyingi sana, nahitaji mawaidha kutoka kwa Kibet. Aya, Kibet atakuwa anakusaidia. Frank Anditi katika chuo kikuu cha Eldoret mwaka wa pili, ni jinsi gani nitaweza kufanya biashara nikiwa bado shuleni? Nafanya Applied Statistics with Computing. Anasema anataka kuweza kujua ataweza kujisaidia vipi. Ndugu yangu huyo ni Duncan anaweza kuzungumza. Anasema ninasoma katika chuo kikuu, nilijaribu kufanya biashara ya nyumbani lakini wazazi hawasupport, wanasema kwanza masomo mbele, mimi nataka kujitegemea kabla niweze kufaulu katika masomo yangu. Shauri wako ni gani kwangu? Anasema biashara ndio mwito kwake. Asante sana Duncan, nitakuwa na pitia pitia baadhi ya maoni. Ni wengi tu wameweza kuzungumza, ni baada ya muda usio mrefu, lakini nipe nafasi niweze kumkaribisha Miriam Ngure ambaye pia amejiunga nasi, ambaye ni mshauri masuala ya fedha ama hela. Karibu sana. Yaani ukimwona huyu umeona hela. Kwa hiyo wale watu ambao wamesema wana mipango ya biashara lakini hakuna hela watasaidiwa, na wale ambao wanasema pia ni chache wataweza pia kuweza kupewa ushauri watafanya nini iweze kuwasaidia. Lakini kwa haraka haraka ili swala nitakuletea kwako wewe. Huyu mmoja anasema kwamba alinunua gari matatu lakini imemletea gharama. Ilikuwa ni investment yake, lakini sasa anaona kwamba imemletea shida kuliko hata wakati ilikuwa kwa na gari. Unaweza mshauri vipi Miriam?
Venye naweza mshauri ni kwamba unajua saa zile kila mtu anaanza biashara ama unataka kununua gari ama nini, kuna vitu kadhaa unafaa ujue kwanza, kwa unajua ukinunua gari ni investment, ndio ni investment, lakini unajua kuna ile gharama itakuletea kama insurance na nini na nini. So sijui kama kabla anunue alikuwa amefanya ile research, unajua kuongea na wale watu wako kwa industry. Kwanza ajue hizi matatu, tunajua kuna tabu mingi watu wa matatu wanapatanga, kuna askari, kuna ukipata driver mzuri ama mbaya, unaona hizo ni baadhi ya vitu zenye alikuwa anafaa aulizie. Juu sasa ukiweka gari pale kabla ianze kufanya kupata profit, wacha niseme hivyo, unafaa kwanza uulize, ujue ya kwanza hiyo profit, labda akiingia, kuna wale walikuwa wanamwambia probably hii gari inafaa ingize hizi pesa kila siku, halafu unaingia hapo ukiwa na matumaini makubwa. So ulikuwa unafaa kwanza uketi ujiulize, nikiingiza hii gari kwa barabara, hizi ndizo mashida nitakuwa nazipata ama hizi ndizo ni nini
Ndio faida nitakuwa napata.
faida nitakuwa napata.
Kwa kifupi unachosema Miriam, kama nimekusoma, ni kwamba usifanye biashara maana umeona mwingine anafaidika.
Yes.
Unajua kuna watu pia anaweza kuwa kama una jirani yake ameanza mashavu kwa sababu anauza tomato na vitunguu, kesho naye anapanga tomato na vitunguu, hajajua kwamba biashara ile inatumia gharama pesa ngapi, umeelewa, na inaleta faida pesa ngapi.
Yes.
Kwa ni lazima mtu afanye utafiti. Hatua ya kwanza, fanya utafiti kabla uweze kuanza.
Yes.
Sasa huyu labda pengine hakufanya utafiti, lakini ndio mambo yameenda ndivyo sivyo.
Ndivyo, yes.
Afanyeje? Manake matatu anayo imemletea shida, afanyeje? Manake anapotuma ujumbe ni kwamba matatu iko kwa nyumba, labda ashaiwekea mawe ama labda haimsaidii kwa chochote. Afanyeje? Aiuze, achukue mkopo arekebishe, ama auze afanye biashara nyingine? Mnamshauri vipi?
Venye naweza mshauri ni kuna mambo kadhaa anaweza fanya. Moja, kama iko imemletea shida na labda ameiweka tu hakuna kazi inafanya, kuna vitu vingi anaweza fanya nayo. Kuna hizi nini za shule, unaona kama ako in matatu industry na inamletea shida, Kuna venye anaweza igeuza ikuwe inabeba watoto wa shule, inabeba wanafunzi.
Ubeba wanafunzi, eh?
Hiyo ni njia moja anaweza fanya. Ya pili, kuna venye anaweza ongea na hawa watu wa tour companies. Unapata saa zile kuna msimu wa wageni wanaingia, unapata wengi wanatafuta magari cause probably magari zenye wako nazo hazitoshi. So unapata wana haya magari zingine at least kwenda kusafirisha wageni. Hiyo ni swala ingine anaweza enda kwa hizi tour company aongee, ama tu ile tu introduction. Unaona ile unaenda tu introduction, unawaambia, unapata ile kuna msimu wa wageni wengi na wanatafuta gari, unapata anaweza itwa kusafirisha hao magari. Hiyo ni nini ya pili anaweza fanya. Ya tatu, kama anaona hiyo haiwezi, Kenya naweza tu mwambia tu ni probably anaweza iuza, alafu afanye kuna nini zingine, investment zingine anaweza fanya zenye anaweza eka pesa zikuwe zinamletea ile tunaita faida. Kabla sasa afanye utafiti ya kitu ingine anataka kufanya. Kuna zingine tunaitanga money markets. Ukiweka hiyo pesa, unajua hata kama market hazifanyi vizuri, kuna ile interest unapata kila mwezi. Kabla a decide ni nini ingine anataka kufanya.
Kwa ni atulie pia, maana akikurupuka kufanya maamuzi ambayo sio mazuri huenda akajuta zaidi.
Yes, kwanza atulie.
Anditi kwa anasema kwamba chuo kikuu cha Eldoret mwaka wa pili, jinsi gani ataweza kufanya biashara akiwa bado shuleni? Anafanya applied statistics with computing. Labda unaweza kumsaidia ndugu yangu Daniel Kibet.
Naam, asante sana. Naam, wanafunzi wanaosoma, kuna programu yenye ilizinduliwa na CS Joe Mucheru inaitwa Ajira Nyumbani. Ajira Nyumbani ni kama unafanya vitu zinaitwa online writing. Online writing kwa kila program unafanya unaweza lipwa kidogo sana 500. 500 na inaweza kuchukua sana sana masaa 3 kufanya hiyo programu. Kwa hivyo akifanya vitu kaa hizo inamsaidia sana. Pia kuna vitu zingine, kuna programu zingine zenye makampuni hutaka, inaitwanga hot desking. Hot desking ni ile sikuajiri ukuje ukae kwangu na kutumia data sana sana, unachambua pale huko, unanitumia baada ya kuchambua kenye unataka na nakulipa. So hauko kwenye kampuni yangu ndani, lakini uko shuleni na unafanya kazi yangu. So nakulipa ukiwa hapo unasoma na ilhali bado unanifanyia kazi.
Kwa anaweza kujipanga zaidi. Anasema, na mwingine hapa anasema niliacha kazi na kuanzisha kampuni ya ujenzi, lakini niko na shida ya capital ama ufadhili, naweza saidika vipi? Aliacha kazi yake akaanzisha ujenzi, lakini pia huko hali ngumu.
Ujenzi ni biashara kubwa sana yenye watu wanaona ni kuwa ni, naweza sema ni lucrative business. But shida kubwa Kenya tuko nayo ni kuwa return on investment on biashara za ujenzi ni approximately 25% because watu wengi wanajenga. Watu wengi wanajenga. So makampuni nyingi za ufadhili zimeacha kupatiana loan kwa hao wajenzi. So unaweza mwambia kaa ako na akiba yake ajaribu hapo, ama ushauri mkubwa ni kuwa atry other investments because ujenzi saizi watu wengi wanajenga. Watu wengi wanajenga. Anaweza jaribu kulima kwa hiyo shamba yenye ako nayo, apande nini, ama anaweza ingia kwa money market venye Madam Miriam amesema.
Ameweza kusema.
Naam.
Na katika kabla tuweze kuweza kwenda kuzungumza na Colin Shitiabai ambaye anatufuatilia kwa dakika moja, nitakuregesha Miriam Ngure za kutusaidia. Biashara. Watu wanaposikia kuanzisha biashara, watu kufikiria biashara ya faida ya milioni 1, 2 na kadhalika. Kuna kazi nyingi tu ndogo ndogo ambazo tunaziona, unamwona mtu anauza mahindi, anachoma mahindi, unamcheka, unaona kwamba yule jamaa hapati kitu. Mimi anauza mtura, unamcheka, anafanya. Lakini ukiangalia hawa ndio wanatengeza pesa nzuri zaidi. Ungewashauri vipi wale wa Kenya ambao wanataka biashara lakini katika fikra zao ni kwamba biashara lazima iwe ni ya pesa kubwa zaidi ama iwe nampa faida kubwa zaidi ndio aweze kuifanya? Kama mshauri wa fedha unaweza kuwashauri vipi? Maana wanawadharau sana watu wanaofanya hizi kazi ambao unaona barabarani anapiga kiatu rangi, au anakuja kuosha gari, anafanya, anaona kwamba mimi siwezi fanya kazi kama ile, nimesoma, ile ni kujipotezea wakati wangu. Unaweza kuwashauri vipi?
Venye naweza washauri ni hivi, hakuna kazi ndogo. Na hata wale wenye wanapata hiyo faida ya 1 million walianzia pale chini, na usidharau mtu ati juu anapata hiyo 200, 300 ama 500. Unapatanga katika hii sekta ya investments, Hao watu wenye wanapata 200, 300, au hata ndio wengi, unapata ndio kila siku hata kama anapata hiyo 300, unaona anaweka 100 kando. Juu siku hizi sasa hizo money market hata unaweza tuma minimum ya 100 shillings. Na unapata hiyo 100 anaweka, by the time muda umeenda ama kiwango cha time kimeenda, unapata by the time anakuja kutoa hizo pesa, hizo pesa ni mingi, zimekuwa mingi. Alafu hapo ndipo unapata kama ni huyo biashara ya tuseme hiyo mutura alikuwa ameweka, unapata saa hizo labda atafikiria kufungua hata butchery. Juu hizo pesa ameweka ni kama capital, lakini akiziweka mahali kwingine, tuseme hata kama ni ile, unajua kuna watu wengine wanasemanga wacha tu niziweke kwa ile home bank, alafu nitazitoa. But unaona ukiziweka kwa home bank hakuna faida zinakuletea, alafu utakuwa kuna zile tu majaribio tu za kuzitoa. But ukiweka kama hizo sasa money market, unapata hata kama unaweka kuna ile interest, hata kama ni kidogo, hata kama ni shilingi 10 ama ni shilingi 20, unapata pesa yako inazalisha kitu.
Pesa yako inazalisha kitu,
Na sasa hizo pesa labda after kitu mwaka mmoja unakuja unatoa, unafikiria sasa juu nilikuwa nauza hii, wacha niweke kitu ingine. So Kenya ningewashauri tu ni usione ile milioni, kwanza ona hii 100 ama 200 itazalisha milioni.
itazalisha milioni. Hakuna kazi ndogo, hakuna kazi mbaya, ndivyo anavyosema. Ili mradi ni kwamba uvunji sheria wala uendi kinyume na maadili ya dini yako, basi hiyo kazi weweze kuifanya, itakuwa inakusaidia sana katika siku za usoni. 100, 200 ndio pesa, maanake anasema haba na haba hujaza kibaba. Tuweze kuangalia baadhi ya wananchi wanasemaje mitandaoni, maanake maoni ni mengi tu sana katika swali. Anasema ningependa kumpongeza Kibet, swali langu ni je, mpango ama programu yake ni ipi kusaidia community kando na kujinufaisha? Haya, tutakuwa tunarudi kwa Kibet tumpe changamoto. Je, kiasi kidogo kipi cha fedha kinachotakikana kuanzisha biashara? Hili litakuwa linakwenda kwa Miriam Ngure baada ya muda usio mrefu. Anasema njia njema ya kujiwekea fedha ni kuungana kwa kikundi kimoja, watu zaidi ya 10. Juu hapo kuna loan na savings, na hiyo ni njia bora ya kujiwekea fedha. Tuko na mshauri wa masuala ya fedha atatuambia kama njia nzuri ni watu kuweza kujikusanya kama kikundi ama ni wewe mwenyewe peke yako uweze kujiendeleza. Maoni mengi tu katika 22422 na pia vile vile katika hashtag yetu Sema na Citizen. Kuna maswali mengi na tutakuwa tunayafuatilia baada ya muda usiokuwa mrefu. Kumbuka mwaka 2019 kipindi cha kwanza lengo lake ni kuweza kukusaidia wewe mtazamaji. Kama jana ulikuwa unauza labda lita 1 ya maziwa, kesho iwe ni lita 3, 5 na kuweza kuendelea. Ama kama jana ulikuwa umeweza kusubiri kuajiriwa, usisubiri tena, unaweza kuanzisha biashara yote na ukawa mtu ameweza kujitegemea mwenyewe na kuweza kusaidia pia jamii kwa ujumla. Kwa sasa hivi tunasema hatusimami kwa mabega ya watu wengine, tusimame kwa miguu yetu wenyewe.